Na mahbaba Rasulil Karim, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi alladhi ahyana ba'da ma amatana wa ilayhi an-nushur. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin sayyidil awwalin wal akhirin Mustafa Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Tunaanza kilani kiumbe kibovu sheitani. Allah tunamuomba tukinge na balaa zake na vitimbi vyake. Sifa njema na kamilifu za mustahiki Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ambaye ametuamsha na masaa kadhaa amekuwa ametuzuia katika kifo kidogo, tunasema alhamdulillah. Ni amri na sharaf kumsalia mtume wetu Muhammad na watu nyumbani kwake na masahaba zake na wale Waislamu ambao watafuata mwenendo huyo hadi siku ya mwisho. Allah tunaomba tuweke miongoni mwa watu hao. Ni kwamba tu tuko hapa katika hospitali ya Prince Regent Charles nikiwa na kijana wangu Sheikh Akil Nakata, mimi kama mzee wa harakati Khalid Mabeti Athman Bahame. Tumekuja katika jambo Waislamu tunawalilia hii hali tuifanyie kazi. Tuko hapa kuja kuona wagonjwa, lakini pana dhiki na shida ya ndugu yetu amezuiliwa leo takriban iko enda katika mwezi mzima sasa hapa. Kwa kweli ndio tuko hapa na hivi ndio tunaingia sasa kwenda kujua hali yake na kutafuta gisi ya kuhamasisha Waislamu ili wamgomboe hapa, kwa sababu jambo kidogo alhamdulillah, japokuwa hajapona vizuri, lakini ashaandikiwa kutoka, matibabu mengine yataendelea nyumbani. Sasa hii ni hali ambayo akizidi kukaa hapa kwanza faktori inaongezeka, alafu na pia na anaweza taka na pakazuka magonjwa mengine inshallah. Ndugu zetu, clips hii mzee kwa jicho la kuitizama, jicho la huruma, jicho la ucha Mungu, ili tumsaidie ndugu yetu waja Allah subhanahu wa ta'ala. Na hivi ndio tunaingia katika hospitali ili tufanye harakati hizo inshallah. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin sayyidil awwalin wal akhirin Mustafa Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Naam, ni kwamba tuko hapa hospitali katika reanimation kupitia ndugu yetu ambaye mnaona tuko naye hapa akiwa na mke wake, amezuiliwa hospitali kwa deni la pesa 2,200,000 na franga 74,526. Hizi ni pesa ambayo baada ya kutibiwa alhamdulillah hivi afadhali, na kuna baadhi ya donda ataendelea kutibiwa baada ya kutoka hapa nyumbani. Na hivi ni kama vile wamesimamisha kumtibu, na inahuzunisha ndugu zangu Waislamu. Tufanye hili jambo kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tunawatangazia Waislamu wa bara la Amerika, Waislamu wa bara la Europa, bara la Asia na bara la Afrika, hususan hapa nyumbani. Ndugu zangu, hizi ni pesa ukiziona ni pesa sio ndogo, lakini wallahi kutokana na imani ya Uislamu ni pesa ndogo sana. Leo ndugu yetu ana wiki mbili hapa na matumizi ni magumu kuanzia nyumbani mpaka hapa hospitali. Ana takriban watoto zaidi ya watatu wako nyumbani, wengine kuna hapa hospitali. Kwa hiyo tunakuombea ndugu zangu, fanya hili jambo ili ndugu yetu akizidi kukaa hapa maradhi yanaweza kaongezeka. Tumsaidie na tumstiri hili jambo kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala.
Mtume anasema man satara akhihi musliman satarahu Allahu yawmal qiyama, ule ambaye atamsi ndugu yake Muislamu na yeye Allah subhanahu wa ta'ala atamsi siku ya Kiyama. Na Mtume tena anasema wallahu fi auni abdi ma kana abdi fi auni akhi, Allah iko tayari kumsaidia mja pindi mja atamsaidia ndugu yake. Na Allah anaendelea kusema akisema lan tanalu albirra hatta tunfiqu mimma tuhibbun, hatofikia kufanya wema mpaka tutoe kwa vile ambavyo tunavipenda. Ndugu zangu Waislamu, msitutizame sisi, mtizame hali ya mgonjwa. Wallahi tumtoe ili na yeye akaendelee maisha yake yangine. Wallahi Mwenyezi Mungu atakulipeni. Na ukitaka programu nzuri, njoo mwenyewe umtoe hapa hospitali, iko reanimation. Ukiingia tu reanimation ya kwanza utapita, unaona mkono wa kushoto iko hapa na mke wake. Wallahi tufanye hili jambo, Mwenyezi Mungu atatulipa. Sisi hatuna uwezo wa kumtoa kwa sasa hivi, lakini tunachangia, tukaona tutoe clips hii ila kila mtu achangie. Na Mtume anasema ma naqas wa malu min sadaqa, mali haziishi kwa bin ajili ya kutoa sadaka. Nikiwa na kijana wangu Sheikh Akili maarufu Nakata, ambaye ana juhudi kubwa hapa hospitali, na mimi pia kama kaka yake, tukijitahidi kufanya kazi hii insha Allah. Namba za Lumicash mtaziona hapo zimeandikwa. Sana sana njoo uhudhurie mwenyewe hospitali ili umtoe ndugu yetu inshallah katika hii adhabu au kifungo iko nacho hapa hospitali. Huyu ni mzee wa harakati Khalid Mabeti Athman Bahame, nikishirikiana na bwana Ustadh Akili Nakata. Wa hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.